Shani, nikwambie mara ngapi binti? Unanivuruga wewe. Eh? Mbona uelewi mapema? Nipe nafasi basi nichape hata mara moja.
Mbona ghafla?
Kwani mara ya kwanza kukutana mimi na wewe?
Tunakutana ila ya leo mapya.
Sasa lazima ni mtu mzima, unaelewa mapema kwa huyu kijana kuna kitu anahitaji. Eh? Nipe tu nichote kidogo au nitoweze tu kidogo, katonge kidogo.
Una hela?
Swala la pesa kwangu sio tatizo kijana. Au kwa sababu unaona na mavazi ya urisi. Eh? Mi pesa hapa ndo mara pake. Wewe nipe nichape tu kidogo.
Na kuyawezaje?
Nikuulize wewe, mimi nimelala na wanawake hawa wawili, wakainua mikono juu. Kapondo nimesarenda. Kila mtu akasema nimesarenda. Suruba aliyopata kijana.
Wewe.
Nani?
Sijakaa na dada yako huku dada huku dada. Sasa hivi unaanza kuniambia oh, nilikuwa sijui akasulubu sijui aka wewe. Kama unaweza twende.
Ndo maneno binti. Nielekeze basi, tunaenda kwako kwangu.
Wewe nyoosha na njia patakapo karibu ndio hapo hapo.
Sawa. Watu ni hatari wewe. Lazima ah. Shuani kabisa hapa eh.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Mimi nimechoka.
Umechoka?
Eh.
Mapema hii?
Ah. Masaa 7 yote.
Masaa 7 ulivyoniambia unaweza?
Bwana mimi niache, nimechoka bwana.
Auendi kokote.
Niache. Niache bwana.
Auendi kokote. Yaani hapa uendi kokote.
Niache. Ah, mimi niache bwana.
Uendi kokote. Wewe sitani wewe. Wewe.
Niache.
Wewe vipi tena ndugu yangu, unataka tuchishane eh? Alafu wewe una akili kweli wewe? Nini wewe? Alafu wewe huu mwili wako unajua usiuzembeze babu. Hivi wewe unatufundisha nini sisi? Akapita mtoto wa shule ya msingi mdogo mdogo akaja akakuona na tambi lako ile umevua nguo kama hivyo, utakuwa unamfundisha nini? Usituletee wauni wauni hapa mtaani.
Sasa muda kuvaa nguo nisingepata.
Mm.
Nakwambia. Nimekutana na mwanamke mmoja hivi.
Mhm.
Nikamtongoza nikajitia kijaba. Unasikia?
Mm.
Akanipeleka kwake. Yule mwanamke amalizi. Kuanzia saa 1 mimi nimeenda mara 3 mpaka saa 7.
Utumbo ndizi.
Anasema bado.
Utumbo ndizi huo.
Eh, utumbo ndizi. Kwambia ni hatari yule mwanamke.
Si ndo vizuri babu? Haya ndo mambo mazuri. Wenzako sisi tunawatafuta. Wewe unajua kama mimi nina mwaka mzima na sijawahi kumwona mwanamke, sijawahi kufanya chochote. Sasa wewe mwanangu unapata fursa kama hiyo, afu fursa unaichezea, hiyo ndo fursa nzuri mwanangu. Pale ungekuwa unachangamsha humu tu mwanangu, humu tu. We nini bwana? Yaani unachangamsha kidogo tu humu tu babu. Vipi? Wewe umeshindwa wapi wewe?
Unarahisisha kwa sababu hujakukuta ndugu yangu.
Eh.
Eh, unarahisisha kwa sababu hujakukuta. Yule mwanamke nahisi ana dawa, yule mchawi yule. Yule mchawi sio bure.
Hamna.
Mimi nakwambia
Sio bwana, hapana, wewe sikiliza, wewe wakati unaenda sasa hivi kuna staili mpya. Umenielewa? Ungepiga hivi mgandisho zile. Pap, pap. Ule mgandisho baba, yani ah.
mimi nimemaliza mara 3 lakini bado anadai. Yule mwanamke namuongelea ni huyu Shani Mautamu.
Nani? Shani Mautamu.
Yule mchawi yule mwanamke yule.
Ah.
Hachoki.
Wewe utamweza Shani wewe? Shani unajua mziki wake? Shani sio mziki wa kitoto. Yule washakuja watu pale vidali wamenyanyua na vyuma vyao. Tisa akawakalisha. Wewe unamjua Shani wewe?
Augo.
Ulitaka ukaoponze wewe ndugu yangu, na hapo hajakupa staili zake nyingine, na staili zake fulani yule. Wigo wigo wigo. Tu, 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 tu. Ungefeli wewe. Shani kafanya vitu kibao mtaani. Eh?
Hebu twende kwako kwanza nikanywe maji.
Sasa sikiliza, achana hiko. Mimi ndugu yangu nisikudanganye. Mimi nina kama mwaka sijafanya chochote. Na nilipokuona hivi ndugu yangu niona kumbe una vitu fulani hivi.
Eh.
Sikiliza kwanza. Sio basi. Sikiliza.